Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi alwahidi alqahhar mukawwili llaili ala nnahar tadhkiratan liuli lqulubi wal absar. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyid alawwalina wa sayyid alakhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye kwa uwezo wake na utukufu wake ametukutanisha katika siku tukufu yaumul juma, walillahi alhamdu. Pia tupo katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Alhamdulillah, hili ni jambo la kushukuru sana mbele ya Allah tabaraka wa taala, lakini pia ni kitu kikubwa sana kwa yule ambaye mwenye kupata fursa ya kuweza kuudiriki mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada yetu ya leo tutazungumzia funga ni utulivu wa moyo. Walillahi alhamdu, kufunga ni kitu muhimu sana katika vitu muhimu, kwani funga ndio ambayo inasababisha mtu kutulizwa. Kule kufunga kunamsababisha mtu kumtuliza, kwa maana kutuliza kwa kwanza ni kuutuliza moyo wake. Unapofunga ndugu yangu Muislamu, jua kabisa na amini kabisa kwamba ulikuwa na karbin, yani moyo ulikuwa na tatizo, ulikuwa na shonde, ulikuwa na kila kitu ambacho imma ulikuwa unasumbuliwa. Basi kipindi ambapo unapokuwa umefunga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia unapata utulivu wa kutulizana, kwani ibada yoyote katika ibada ambazo tunazitekeleza mafungamano yake yanaanzia ndani ya moyo. Yani hata leo hii tunapoenda katika sala zima la kuswali, basi sala kuna kitu kinaitwa hudhurul qalbi, yani kuhudhurisha moyo wako. Moyo wako unatakiwa ukubaliane na kule kuswali, lakini pia unapokuwa unaswali, maana yake ukasimama, kule kusimama kwako, basi moyo wako unatakiwa utulizane kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana uamini hakuna isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama una kitu chochote ambacho unataka kufanya kwa wakati huo hutaweza kufanya kwa sababu uko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi hii ndiyo kazi ambayo leo hii tunakuja kuipata katika kipengele kingine ambacho kinaitwa cha kufunga. Funga ni miongoni katika nguzo za Uislamu. Sasa ili nguzo yoyote iweze kukamilika, ni lazima watu watulizane katika suala zima la moyo. Moyo ndio ambao unaweza kukusababishia kuweza kupata thawabu nyingi sana na kukuwezesha wewe kujidhibiti kipindi ambacho ulikutana ima na kitu kizuri umekiona, au ima umeona kinywaji kizuri, au ima umemuona mkeo ukataka kustarehe naye, lakini kwa wakati huo utakuwa umefunga, na kufunga kunaanzia ndani ya moyo. Ibada hii ni ibada tukufu sana katika ibada ambazo ikiwa kama tutafungamana nazo, na hususan katika hali hii ambayo tuliokuwa nayo, hali ngumu, hali ya kupatwa na maradhi, basi tukituliza mioyo yetu kwa ithbati ya kweli kweli, naamini insha Allah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza faida ya kwanza tutakubaliwa maombi yetu, kwa sababu kipengele cha kwanza cha mtu kukubaliwa maombi yake ni kule kutulizana kwa moyo wake kipindi anamuomba Mola wake. Sasa funga hii iwe ndiyo sababu ya kututuliza mioyo yetu, tutulize mioyo yetu tukiwa tumefunga katika kipindi ambacho funga inaanza, kwa maana ile tului alfajiri, kuchomoza kwa alfajiri ya kweli, mpaka ghiabi, mpaka kuzama kwa mawingu. Kule kuzama kutakapofika, maana yake ndio tutakuwa tunafungua. Ndugu zanguni, niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, funga ndiyo tulizo la moyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza Katika darsa letu hili, darsa ambalo linahusiana na suala zima la watu vipi tufunge, kuna faida kubwa ambayo tunaipata katika tamko la Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat al-Baqara aya ya 183. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala akituambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, enyi ambao mnamuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mnaamini kwamba Allah ndiyo kila kitu, mnaamini Allah ndiyo mwezeshaji wa kila jambo katika ulimwengu huu wa dunia, lakini pia tunaamini kwamba Allah yeye ndiyo muondoshaji wa kila kitu ambacho kilichoshindikana. Allah ndiyo mkwasi na yeye ndiyo anaweza kuondoa. Nini ambacho mnachopewa? Kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa. Kutiba kwa maana ya furidha, kwa maana tumelazimishwa juu yetu suala zima la kufunga. Funga ni tulizo la moyo. Asiyam, neno siyam, neno kufunga. Unaposikia funga katika tamko la Kiarabu, neno siyam maana yake ni al-imsak, ni kujizuilia. Katika lugha ya Kiarabu neno siyam maana yake imsak, ni kujizuilia. Sasa kule kujizuilia ndio maana tukasema funga ni tulizo la moyo. Kujizuilia kunaanza katika moyo. Kwanza uuzuie moyo wako kutokana na kile ambacho chochote ulihisi kitakupata katika wakati ambao uliokuwa ima hujafunga. Kuna hali fulani tunazo kabla hatujafunga. Inawezekana siku unatamani kwamba leo mchana nitakula kitu fulani, nitapika kitu fulani, au natamani ninywe kinywaji fulani. Sasa unapoingia katika suala zima la kufunga, hichi kitu lazima ukizuie, yani lazima uizuie nafsi yako, na sehemu kubwa ambayo itatakiwa uizuie ni kuanzia moyo, kwa sababu moyo ndio kila kitu. Moyo ndio unajenga mipango yote ya mwanadamu. Moyo ndio ambao unamtengeneza mwanadamu, lakini pia moyo ukiharibika, lakini pia hata mwanadamu naye pia ameharibika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kutiba alaikumus siyam, ametufaridhishia Allah Subhanahu wa Ta'ala kufunga. Siyam, kufunga katika Kiarabu ni al-imsak, lakini unaporudi katika sheria, kisheria maana yake funga, maana yake ni imsak anil muftarat, yani ni kujizuilia kutokana na vile ambavyo vyenye kufunguza. Kashurbin, kama kunywa, wa akli, kama kula, waljimai, na kuingilia, lakini pia na kujizuilia na shahawat. Yani ukitazama kwa uzuri maneno haya yalivyokuja katika mfumo wa kisasa wa kisheria, yani kujizuilia katika suala zima la kufunga, maana yake ujizuilie na vile ambavyo vinavyofunguza, mathalan kama kula, kama kunywa, lakini pia kama kuingilia, lakini pia hata matamanio ya nafsi. Hivi vyote vinafungamana na moyo. Ndio maana tukasema funga ndiyo tulizo la moyo. Moyo wako ukitulia, mambo yako yote yatakaa sawa sawa, lakini moyo wako ukiwa na mashaka, mambo yako hayatakuwa sawa. Ndugu zanguni, niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, funga kwetu sisi ndio iwe tulizo la mioyo yetu, ili mioyo yetu hii ikitulizana, tutaweza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali iliyokuwa nzuri, hali ambayo itatupelekea kuja kuwa wapi? La'allakum tattaqun, yani tutakuja kuwa sisi wacha Mungu. Yani ule ucha Mungu sasa ndio tutakuja kuupata. Yani huu ucha Mungu ndio ambao unaokusudiwa, na ucha Mungu ni kitu kikubwa sana. Inna lilmuttaqina mafazan, hakika wacha Mungu wamefaulu. Yani wacha Mungu wamefaulu, na ucha Mungu unaanzia ndani ya moyo. Yani ucha Mungu wako upo ndani ya moyo wako. Moyo wako ukitulizana, utapata ucha Mungu wa kweli. Ibada ya funga ni ibada tukufu na ni ibada adhimu sana. Kwanza inamfungamanisha kila mtu, inamfungamanisha tajiri, Inamfungamanisha maskini, inamfungamanisha fakiri, inamfungamanisha raisi, inamfungamanisha mbunge, inamfungamanisha nani na nani na nani, na kila mtu anaingia katika grupu hilo, kwa maana kila mmoja anaingia katika utaratibu wa kufunga. Sasa tukiingia kwenye utaratibu wa kufunga, funga inatuambia tutulize mioyo yetu. Ndiyo kazi ya funga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea funga, lengo na makusudio ni kuituliza mioyo yetu, kwa sababu ni ibada tukufu sana, ni ibada tukufu katika ibada zilizokuwa tukufu. Ndugu zanguni, tuyazingatie kwa umakini na tuyafanyie kazi, kwa sababu wale ambao waliokuwepo kabla yetu sisi, ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Anasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, kafu ya tamthili hiyo, kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwafaradhishia wale waliopita kabla yetu sisi. Kuna nyumati nyingi zilipita, nazo pia Allah Subhanahu wa Ta'ala alizijalia kitu kinachoitwa funga, siyam, kwa maana nao walifunga. Kule kufunga kwao kulikuwa ni kuwatuliza mioyo yao. Walipotuliza mioyo yao, mambo yao yakafunguka. Yalipofunguka, wakaishi kwa salama na amani. Na sisi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, kwamba Allah atuondoshee yale yote yaliyokuwa mabalaa, yale yote yaliyokuwa majanga, kwa sababu funga itutulize mioyo yetu. Moyo wako ukitulizana, moyo wako ukitulia, mambo yote yatakuwa mazuri. Lakini moyo wako ukiwa na mashaka, ukiwa na stresi, hutoweza kufunga vizuri. Ndugu zanguni, tumia fursa hii tukufu katika kuutuliza moyo wako. Hii ni fursa adhimu, fursa ambayo inakuja kwa mwaka mara moja. Yani fursa hii kwa mwaka inakuja mara moja. Tumia kipindi hichi cha mwezi mmoja huu, yani mwezi mmoja huu ambao una masiku yenye idadi. Masiku haya ukiyatumia vizuri, ndugu yangu Muislamu, katika kuutengeneza moyo wako utapata faida kubwa sana. Lakini sio faida kubwa, lakini tutauletea umma huu faida kubwa, na inawezekana kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kupitia kufunga huku Mwenyezi Mungu akatuondoshea maradhi, akatuondoshea mabalaa, akatuondoshea mishkeli yote ambayo inatusumbua katika ulimwengu huu. Funga ni kitu muhimu katika vitu muhimu sana. Funga inatuliza moyo. Ili moyo wako utulizane, moyo wako uthibitike kikweli kweli, basi funga kwa dhati ya kufunga. Kule kufunga kwa dhati maanake ndio kutakupelekea nafasi ya wewe kuweza kumjua Mola wako, ya wewe kuweza kupata thamani ya Mola wako. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thamani yake leo hii inaonekana kwa wale ambao wenye kufunga. Yani ukiwa unafunga moyo wako ukatulizana kikweli kweli katika kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, naamini Allah atatulipa, kwa sababu funga ni ya Allah na Allah ndiyo ambaye anayelipa. Niwahusie ndugu zangu, pamoja na kuhusia nafsi yangu, alahala kufunga ndiyo tulizo la moyo wetu. Leo hii mioyo imepatwa na huzuni, mioyo imepatwa na hofu ya kuhofia vitu mbalimbali, ya kuhofia maradhi. Lakini moyo huo ukitulia kweli kweli, ukatoka huzni, ukatoka hofu, kule kutoka hofu sasa ya moyo na kutoka huzni kunasababishwa na mtu kufunga. Tukifunga mioyo yetu itatulizana, hatutokuwa na hofu, hatutokuwa na huzni. Huzni itaondoka, hofu itaondoka, tutamhofia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tutakuwa tuna ithbati juu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndio ambaye anaitulipa na yeye ndio ambaye atatuondoshea. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na darasa hili ambalo tumelianza katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atudiriki na atulipe katika kile ambacho tulichokuwa cha kheri. Na wewe ambaye utashindwa kufunga ema kwa sababu mbalimbali, ndugu yangu, amini unakosa fursa muhimu sana, unakosa kitu kitukufu sana katika vitu vitukufu. Imepita miezi mingapi? Leo hii unakuja mwezi mmoja unauacha, mwezi ambao una fadhila kubwa.
Mwezi ambao unakutuliza moyo wako, unakupeleka moyo wako kukaa kwa Mola wako ukiwa umetulizana. Mwezi ambao ukimwomba Allah, Allah anakukubalia maombi yake. Tukimuomba Allah ndani ya mwezi wa Ramadhani, jua kabisa Mwenyezi Mungu anatukubalia, kwa sababu malaika wametembea, malaika wapo sharqan wa gharban, wanatutaka kwa kila ambaye mwenye kufunga amuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tumesema funga ni tulizo la moyo, yani moyo ukitulizana, basi maombi huwa unayafanya kwa uzuri na unayafanya kwa utaratibu uliokuwa mzuri na unyenyekevu na hofu. Na ukifanya hivi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huwa anayakubali maombi ya mtu huyu ambaye kipindi anamuomba Allah ametulia moyo wake, lakini ana hofu na Allah, lakini pia ana khushu'i mbele ya Allah, lakini pia anatadarra, kwa maana ananyenyekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki. Lakini inawezekana kuna mtu yoyote imma atakuwa amepatwa na jambo la kutaka kuuliza kuhusiana na darasa hili, usisahau kucomment. Ukiwa umepata mushkeli wowote ambao unakusumbua, basi comment, alafu tutatazama kadri siku zinavyozidi kuendelea, tutakuwa tunajibu hicho ambacho ulichokuwa umekicomment. Lengo na makusudio tuwekane sawa, tunakumbushana katika njia ya haki. Yani mtu ima umeona mimi kuna kitu sikijui, basi ukicomment hapo chini ukaandika kile ambacho ukijui, tutakapopitia tutatazama vizuri, alafu tutakuelekeza kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Qur'ani, lakini pia hata kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwahusie ndugu zangu, pamoja na kuhusia nafsi yangu, funga ndiyo tulizo la moyo. Moyo wako ukitaka utulie, basi funga. Ukifunga vizuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atautuliza moyo wako, lakini utapata majibu kwa hichi ambacho mimi ninachokisema kupitia ushahidi huu wa Qur'ani. Basi ninaamini kwa yule mfungaji atayaona, yani utapata picha na utapata kile ambacho leo hii tunakisema, kwa maana tunasema funga ndiyo tulizo la moyo. Je, ukiwa umefunga utakuwa umelithibitisha hili? Hili ndio swali ambalo unakuachia, unatakiwa ulizingatie na ulifanyie kazi. Hichi ambacho leo hii tunaelekezana kwamba funga ndiyo tulizo la moyo. Je, wewe ukiwa umefunga unakutana na hali ya kutuliza kwa moyo wako, au moyo wako bado haujatulizana? Ikiwa bado moyo wako haujatulizana, we bado hujafunga kikweli kweli. Lakini ukiwa ukajihisi moyo wako umetulizana, basi wewe umefunga kikweli kweli. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila yale ambayo yaliyokuwa ya kheri, lakini tunamuomba kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoshe maradhi haya ambayo yanatusumbua katika ulimwengu huu. Allah yeye ndiyo faalu lima yurid. Allah wewe ndio unayefanya yale ambayo unayoyataka. Tufanyie kwa utukufu wako na kwa baraka ya mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Utuondoshe kila lililokuwa balaa katika ulimwengu huu wa dunia, ili tuweze kuishi kwa salama na amani, kwani wewe ndio ambaye Allah unaweza kuondoa. Hakuna awezaye isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala, na kwako tunataraji, huku mikono tumeinua mbele yako Allah uliokuwa mtukufu, Allah uliokuwa mkarimu, Allah uliokuwa raufu, Allah uliokuwa latifu, Allah uliokuwa fatahu, Allah uliokuwa nasir, Allah uliokuwa hafidh. Tuhifadhi Mwenyezi Mungu na balaa hili, tuhifadhi kwa utukufu wako na balaa hili. Hakuna wa kutuhifadhi isipokuwa ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna wa kuondosha isipokuwa ni wewe Allah mtukufu. Tuondoshee, tuondoshee janga hili, tuondoshee balaa hili Allah, kwa rehema zako na utukufu wako na kwa baraka ya mwezi mtukufu wako, mwezi ambao umetelemsha ndani yake Qur'ani. E Mwenyezi Mungu, tuondoshee balaa hili, tuondoshee majanga haya, na utufungulie milango ya baraka, utufungulie milango ya kheri, milango ya riziki. Allah, tunakuomba kwa utukufu wako na tunakuomba kwa baraka ya siku hii, siku tukufu ya Yaumul Juma. E Mwenyezi Mungu tukubalie, e Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia ya haki. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin, wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.